Habari yako kiongozi?
Salama, habari asubuhi.
Habari ni njema. Unazungumza na Said Ali Mwandike kutoka Wapo Red FM.
Ndio.
Kubwa zaidi nimejaribu kukupigia simu kufahamu kuhusiana na swala la mteja wako Feisal Salum, ambapo kamati imeeleza kwamba tayari mmeshapokea hukumu. Taarifa ziko vipi kuhusiana na swala hilo?
Ni kweli tumepokea hukumu juzi usiku majira ya saa 1:15 hivi tulipata hiyo taarifa kwa njia pepe, njia ya nini, barua pepe, ambapo barua pepe ilikuwa na nakala ya uamuzi wa kamati ya, kwa hiyo tulipata.
Ndio. Okay, mara baada ya kuipitia hiyo hukumu, nini ambacho kipo ama nini ambacho mnakitaraji kukifanya kwa upande wenu?
Kwa kweli sisi tuseme tu kwamba hatujaridhishwa bado na namna maamuzi yalivyofikiwa, sababu zilizotolewa na mteja wetu bado hajaridhishwa pia na uamuzi, na ni uamuzi ambao kiukweli umemfadhaisha na umemuumiza, na ni uamuzi ambao nafikiri haukuzingatia kwamba future ya mchezaji inakuwaje, kwa sababu wanamlazimisha kwenda kwenye klabu ambayo tayari ameshaiacha. Kwa hiyo ni vigumu sasa, sijui wanategemea kwamba ataweza kutoa asilimia zote katika kucheza akirudi kwenye klabu ambayo hana mapenzi nayo kwa sasa hivi.
Okay, katika shauri hilo ambalo mmelijadili, unadhani kipi ambacho kama nyinyi wanasheria wa Feisal, kipi ambacho kiliwashinda kwenye swala hilo?
Sisi hatujashindwa kitu kakaangu, sidanganye, sisi hatujashindwa kitu kwa sababu kuna kitu kinaitwa clarity kwenye mikataba. Hicho kifungu alichokitumia Feisal kuvunja mkataba na kuondoka Yanga kwa kulipa pesa kiko very clear, unaona hakina utata wowote. Lakini upande wa Yanga walisema kwamba hicho kifungu kiweze kusoma peke yake, kinabidi kisome na kifungu kingine, na kwa tafsiri yao kwamba hakutimiza masharti yote ya mkataba na kuondoka. Sisi tunasema tofauti kwa sababu kila kifungu kwenye ile aya ya 14 kimeandikwa peke yake na kina masharti ya peke yake, na hicho kifungu namba 14.7 hakijasema kwamba kinategemea kifungu kingine chochote zaidi ya kifungu namba 2.3 ambacho kinaongelea kuhusu kiasi gani cha pesa kilipwe. Kwa hiyo kwetu sisi tangu tunaingia pale tuliona kwamba hiyo kesi iko very simple and straightforward, haihitaji utata. Unaona, kwa hiyo kama waliamua kuyafungafunga haya mambo na kuandika mkataba ambao ulikuwa una vificho sehemu nyingine, hawakumtendea haki mchezaji, kwa sababu mchezaji kwa namna alivyokuwa ameuelewa ule mkataba na ndivyo sisi tulikuwa tumeuelewa, sio tafsiri iliyokuja kutolewa na kamati.
Kwa hiyo kuna matarajio ya kwenda kwenye hatua nyingine.
Hakika kabisa, hatua ziko mbili. Hatua ya kuomba marejeo kwa kamati ya watu hao hao, labda watajifikiria upya waone kama vile walikosea, lakini sio rahisi sana, lakini tusiwaongelee. Kwa hiyo kuna hatua ya kuomba marejeo kwao kwamba uamuzi ulifikiwa kimakosa, na kama wataamua kujirekebisha watarekebisha, ama wakikataa basi sisi tutaenda kasi.
Lakini pia kumekuwa na mengi yanazungumzwa kwamba hata kwenye wakati wa shauri lenu kumekuwa kama pande mbili, kama kumekuwa hakuna maelewano. Mchezaji anazungumza hivi na nyinyi wanasheria mnazungumza hivi. Hili liko vipi? Kwamba mchezaji yeye amesema kwamba yeye hataki kucheza tena mpira, lakini amezungumza kwamba nyinyi anataka kwenda kwenye timu nyingine. Hili pia likoje?
Katika vitu ambavyo vimenisikitisha ni hilo, kwa sababu honestly, yani katika ukisoma katika hiyo hukumu iliyotoka, hilo swala nafikiri utalikuta, lakini na hilo swala ambalo linasema hilo sio mzizi wa maamuzi katika tume, katika nini, kamati, kulikuwa kuna mizizi miwili ya kufanyia uamuzi, yani issues zilikuwa mbili.
Ndio.
Issue ya kwanza ni aidha Feisal amevunja mkataba kwa kufuata taratibu, ambao ni upande wetu kwa tunasema, ama hakufuata utaratibu wa kuvunja mkataba. Kwamba swala la kwamba mkataba umevunjika au hajavunjika, hiyo haikuwa issue. Tayari mkataba ulikuwa umeshavunjika na watu walikuwa wanalilia taratibu zilizotumika kwamba sio sahihi. Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo ndio issue namba moja, lakini issue namba mbili ni hiyo kwamba Yanga wanasema kwamba kulikuwa kuna third party influence ambayo kwa tafsiri labda tuseme kwamba kulikuwa kuna ushawishi kutoka kwa klabu nyingine. Umeona? Kwa hiyo sisi tukasema tuende kwanza kwenye issue namba 2, tukasema kwamba hiyo ni witch hunt kwa sababu zilizotolewa kusupport kwamba hiyo third party influence ni kwamba waliona Instagram posts za Feisal akiwa anafanya mazoezi sehemu fulani nje ya nchi. Kwa hiyo wakasema basi atakuwa amepata hiyo klabu anayofanya nayo mazoezi. Lakini kitu kingine wakasema kwamba Feisal kwa maisha yake hawezi kuwa na pesa ya kuwalipa Yanga, lazima atakuwa amepewa na mtu mwingine. Sisi hoja yetu ikawa ni rahisi tu kwamba mtu kupata pesa sio lazima ile ambayo unaweza kuwa unaitengeneza wewe. Na yeye mwenyewe akawaambia ameshirikiana na familia yake na familia yake ime raise pesa ili aweze kutokana na hayo ambayo alilalamika mbele ya kamati kwamba ameishi kwa manyanyaso sana kwenye club. Kwa hiyo alipoulizwa sasa unani huu hujapewa nafasi ya kuondoka, utaenda wapi? Unaona, Feisal akasema mimi nitakaa nyumbani. Mwenyekiti akamuuliza utakuja hapa kuomba ATC? Akasema muda ukifika nitakuja. Sasa sisi baada ya kuwa tumefanya majumuisho yote tukawa tumesema kwamba iwapo uamuzi utachelewa, basi mchezaji afanye nini? Apewe nafasi, kwa sababu ni si kitu kigeni kwamba maamuzi yanapokuwa yamechelewa unaweza ukatoa amri ya muda mchezaji akasajiliwa na timu nyingine wakati uamuzi wake unafanya nini, unasubiriwa. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikiomba kama alternative remedy kwamba iwapo uamuzi utachelewa basi aruhusiwe kusaini na klabu nyingine ambayo yeye anaipenda ili kuweza kufanya nini, kuweza kutunza kiwango chake. Hayo ndio yalikuwa maombi. Kwamba tumetofautiana na Feisal kwa wakati wa kusubmit, hapana. Lakini mwenyekiti pia alisema kwamba hicho alichokisema Feisal kilikuwa off record. Sasa kama ni off record, yani kwa nini utumie kama vile sisi na mteja wetu tulikuwa hatuko katika ukurasa mmoja. Kwa hiyo binafsi mimi sikufurahishwa, nafikiri ilikuwa ni katika kuendelea kufanya spinning, na kamati baada ya kutoa maamuzi sikufikiri kwamba ilikuwa ni sahihi kwenye wao kuendelea kufanya spinning.
Okay, mteja wako amezungumza kwamba ameishi kwa manyanyaso kwenye klabu ya Yanga. Unadhani labda kuna manyanyaso gani ambayo ameiambia kamati? Manyanyaso ambayo ameiambia kamati.
Kutoa details kwamba amepitia mambo gani. Aliongea katika ujumla wake tu ili kuweza kuweka point moja ya msingi kwamba hakuwa na furaha kwenye klabu.
Okay, lakini kwa mujibu wa wengi ama kwa mujibu ya yale ambayo yanazungumzwa kwamba kuna taratibu, mara nyingi mikataba inatakiwa kuendana na FIFA na taratibu za FIFA kwenye kuvunja mkataba, kuna kipengele ambacho kinaeleza kwamba ni vizuri pande zote mbili ziwe na ushirikiano, kuwe na mazungumzo. Hili pia kwenye mkataba wa Feisal halipo.
Lipo kwamba yani sisi tunatofautiana katika tafsiri.
Ndio.
Tunatofautiana katika tafsiri na ni ngumu sana mimi kulazimisha kwamba tafsiri yangu ndio hiyo style nani ni tafsiri pendwa.
Ndio.
Lakini ipo, na sisi tunasema makubaliano yalishafikiwa kabla, kwa sababu kifungu namba 14.7 watu walishakubaliana kwamba bana, ukitaka kuondoka hiki ndicho unapaswa kutoa, hii ndio gharama ya kukaa na ya kuondoka. That's it. Kwa hiyo majadiliano hayakupaswa kufanyika mengine zaidi ya yale tayari yalikuwepo kwenye mkataba, na FIFA wanasema kwamba mkataba utaweza kusitishwa aidha kwa kuisha au kwa makubaliano. Sasa tunasema sio kwa majadiliano, kwa makubaliano. Kwa hiyo makubaliano tayari yalishafikiwa na watu wote walishasaini, na Yanga walijua kabisa kwamba sisi huyu mchezaji ikifikia wakati anataka kutoka atatoa signing on fee na mishahara mitatu basi. Kwa hiyo sisi hatuamini kwamba kulikuwa kunahitajika tena majadiliano mengine ili afikie makubaliano mapya.
Kwa hiyo kwa hukumu ambayo umepewa, sababu zipi ambazo, kuna sababu ngapi ambazo zimeelezwa kwamba Feisal amekiuka?
Kwa kifupi tu wanasema kwamba alipaswa kutoa sababu za msingi na pao pia walipaswa kujadiliana na klabu. Sisi tunasema hiyo ni tafsiri ambayo haijakaa sawa sawa.
Okay, kwa hiyo moja kwa moja tushikilie kwamba mnakwenda kasi ama kama ambavyo ulivyozungumza awali kuhusiana na kupata review.
Ndio.
Kwa hiyo mtaanzia kwenye reviews ndio?
Na I hope so.
Na kwa hivi sasa mteja wako yuko atakuwa kwenye mchakato gani? Kwa sababu dirisha la usajili linafungwa tarehe 15, zimesalia siku 4 tu.
Mchezaji wangu sorry, nani, mteja yuko Zanzibar, na ili kujiweka timamu anafanya mazoezi na JKU, na yeye anajua kabisa kwamba huu mchakato utachukua muda mrefu, na ndio nini tuseme, sacrifice anayopasa ambayo yuko tayari kuichukua ili kufikia haki yake.
Mteja wako. Lakini mwenyewe amezungumza kwamba yuko radhi ama hayuko radhi kurudi tena kwenye klabu ya Young Africa.
Hayuko radhi kabisa mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, mara ya mwisho nimeongea naye jana, mpaka sasa hivi msimamo uko hivyo.
Okay. Kuna swali kidogo labda niweze kuuliza. Kwa namna ilivyo kwamba tulivyosikia kwa pande za Feisal, kwa maana kuna kipengele kinachomruhusu yeye kuweza kutoa pesa hiyo, kwa maana hakuhitaji tena kukaa chini, kwa sababu tayari klabu zote klabu pamoja na mchezaji kulikuwa kuna makubaliano ya awali. Kwa hiyo kwa inavyoonekana kwenye kamati ya sheria na hadhi, namna kwa walivyokuja Yanga ni tofauti na ule mkataba wa Feisal na wao ndio walokuja nao hapo.
Sasa mkataba ulioletwa kama ushahidi ni mkataba ule ule, na kwa ufafanuzi ni kwamba wakati wanafanya marekebisho yao walileta kopi ya mkataba na ikapokelewa kama ushahidi, na sisi tulijiridhisha kabisa kwamba kopi walioiweka ndio kopi ambayo sisi tunayo, na kwa hiyo tukaiambia kamati kwamba tutatumia kopi hiyo hiyo ambayo wameiweka kama ushahidi. Kwa hiyo hapakuwa na tofauti yoyote ya maandishi kati ya mkataba aliokuwa nao Feisal na mkataba ambao waliutoa Yanga.
Okay, kwa hiyo tutarajie lini mtawasilisha hayo maombi ya kufanyiwa review huo mchakato?
Bado tunajiandaa, nafikiri tutakapokuwa tunaenda kuyaweka tutaongea na ninyi kwa sababu ninyi ni wadau na hili swala linahusiana na michezo.
Ndio.
Sisi tutakuwa na duty ya kuwasaidia ninyi kuwapasha watu habari.